Kwenye chochote kinachotokea, kuwa mwelewa, kuwa mvumilivu. Mambo mawili makubwa sana kwenye maisha yako. Yani hauwezi amini, ni mambo ambayo ukiweza kuyaelewa vizuri, yani kwamba ukawa mwelewa, yani ukaelewa kwa nini huyu jamaa leo ukakumwagia mvua ya matusi, yani afu bila wewe kumjibu, yani ukaelewa ni stress zake za maisha, ukaelewa na nini, ukaelewa, afu ukawa mvumilivu, ukavumilia tu kwa muda, yani kwamba muda, kwa sababu unajua matatizo yalivyo, yani huwa ni kama upepo fulani unapita, unaingia pap, unaishi nao kidogo, afu haichukui muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya hapo ule upepo unapita, alafu maisha yanarudi kama kawaida. Sasa wanaopotea huwa ni wale ambao tatizo likitokea wanakosa namna ya kuwa wao, wanakosa namna ya ku safeguard yale matatizo yasiwabadilishe, wanaenda nayo. Kwa hiyo kuwa mwelewa na mvumilivu itakusaidia sana kwenye maisha yako, na zaidi itakulipa kuwa na furaha zaidi. Utakuwa na furaha kwa sababu imagine this, mtu anataka kutukana, watu wote wakashangaa kwa nini anakutukana, afu uka analyze situation haraka, ukaelewa. Yani cha kwanza ili uweze kuelewa zaidi situation, jaribu kujiweka katika miguu au viatu ya yule mtu. Yani jiweke katika nafasi ya yule mtu kidogo, japo kidogo, yani kwamba mimi ningekuwa yeye ningekuwa nafikiria the same, au mimi ningekuwa yeye labda ningeweza kutukana the same. Kwa hiyo unaanza kuona kuangalia, okay, kwa hiyo kweli jamaa kumbe anatukana kwa sababu ameelewa hivi na hivi na hivi. Ngoja nimwache kwanza, yeye hasira zake ziishe, nitamuelewesha baadaye. Kwanza hapa nikimuelewesha utakuwa ugomvi. Unaondoka zako, unapita hivi, mzee umetulia tu, unaenda unatulia, unajua jamaa matatizo yanapita. Atapita, yatatulia, akitulia baadaye utarudi utamuelewesha, mnaendelea kama kawaida. Then wewe unakuwa umeshinda bila hata kutumia nini nguvu sana wala kukwazana na watu zaidi.